Mwananchi wa kawaida anatuma message kwamba tuna upotevu wa maji, alafu unakuwa proud eti waziri anakuja unamwambia hapa maji yanapotea 40%, 40% ya maji unasema yanapotea. Yaani ni kitu cha kujivunia. Sasa kama 40% yanapotea, wananchi wanapataje hiyo maji huduma? Kuna siku niliwahi kumwambia mkurugenzi, si unasema maji yanapotea 40%, hebu naomba nipitishe mtaani. Kuna mambo mengi, ubwizi wa maji. Tumeenda, nimelala pale, nikaenda kwenye kiwanda watu wanajichukulia tu maji, hakuna mita wala nini, anajichukulia. Mimi nikabanana nao. Nimefika pale naingia katika kile kiwanda, ile mkurugenzi sijui nani akadumbukia store, nikamfuata kule kule store. Nilivyomfuata ananiambia kamata hiyo nyeusi, naambia nakamata nyeusi na wewe nyeupe na kushika. Eneo lingine, sustainability ya miradi. Umejenga mradi wa kijijini bilioni 6, inapewa tu jumuiya ya watumiaji maji, hakuna mtaalamu pale. Fedha leo wanagawana, leo mwenyekiti, katibu kanyimwa, mamlaka haifai, ugomvi. Mradi unakufa. Sustainability ya mradi. Wizara ya Maji fikirie katika haya masuala ya financing. Kwa mfano, tumeinvest hela nyingi na tuna miradi mingi sana vijijini. Hivi mfuko haioni haja ya kushirikiana na hizi taasisi, walau tukapata vihela kidogo tukajenga mradi fulani mkubwa? Hizi zinatokana kwa sababu watu wanagawana tu hizi au sijui kama zipo sasa. Tunduma leo wanateseka. Hebu sema tuangalie tuna kiasi gani. Si tuombe tuangalie na utaratibu wa kisheria zinasemaje, tupate tufanye kitu hichi kama sekta tumeshajenga, kwa sababu hizo fedha za ufadhili zimesha invest hela nyingi, tukafanye kazi. Mimi huwa nasema katika kila kazi kuna faida, maneno matupu huleta hasara. Twendeni tukafanye kazi. Ndio tunaelewana? Lingine ambalo la msingi kwamba mtatumia ujuzi mlioupata kwenye mafunzo kutafuta vyanzo mbadala vya fedha ikiwemo sekta binafsi na kuwa wabunifu zaidi katika kutafuta fedha. Mfano mzuri ni mamlaka ya maji ya Mafinga, tuwapigie makofi kwa kweli Mafinga, ambao tayari imeshaanza kutumia ujuzi aliopata kutafuta fedha za uwekezaji kwa ajili ya kuongeza huduma. EWURA kama tulivyosema iratibu mafunzo kama haya ya mwendelezo na kuzifuatilia mamlaka za maji ili mamlaka nyingi ziweze kuwa na ujuzi na uwezo wa kuandaa maandiko ya miradi, yani project. Lingine la msingi kabisa, wizara pamoja na taasisi zake ziimarishe mafunzo mbalimbali kwa njia ya mtandao kama yalivyofanyika mafunzo haya.